Vyama viwili vya siasa vya Ujerumani vimepoteza zaidi kwenye uchaguzi wa jimbo la Berlin. Vimesalia katika nafasi ya kwanza na ya pili. Kuporomoka huko kunamaanisha havitaweza kuendelea na muungano wa kiserikali pamoja. Chama cha kansela Merkel kimepata asilimia 17 ya kura na mshirika wake SPD kimeshinda asilimia 21.5. Chama tawala cha Urusi kinachoongozwa na Rais Vladimir Putin kimeshinda kwa asilimia 54.3 katika uchaguzi wa bunge kulingana na kura zilizokwisha hesabiwa. Ushindi huo huenda ukamsafishia njia Putin kugombea muhula wa nne katika uchaguzi wa urais ujao mwaka 2018. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Parnas, Mikhail Kasyanov, amelalamika kuwa uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Vifaa vitano vilivyotulia shaka vimekutwa katika begi mjini New Jersey, huku kimoja kikiripuka wakati vikichunguzwa na roboti. Kwa upande mwingine, bado wasiwasi unaendelea kutanda kufuatia mlipuko uliotokea katika kitongoji cha Chelsea jijini New York na kuwajeruhi watu 29 siku ya Jumamosi. Kundi la Al-Shabab la Somalia limedai kuhusika na mkasa wa mauaji wa watu 7 akiwemo jenerali wa jeshi wa taifa hilo mjini Mogadishu. Maafisa wamesema Jenerali Mohamed Rabi Jamel aliuawa kwa bomu la kujitoa mhanga wakati gari lake likiwa katika msafara. Michezo Olympic kwa wenye ulemavu imemalizika mjini Rio. Washabiki walikusanyika katika uwanja wa Maracana kushuhudia hafla hiyo. Michezo ya mwaka huu imeelezwa kuwa mizuri zaidi pamoja na utata wa kupigwa marufuku wa timu ya Urusi na kifo cha mpanda baskeli wa Iran katika mchuano. China imejinyakulia medali nyingi ikifuatiwa na Uingereza, Ukraine na Marekani.